Kuhusiana na bwana mkubwa Matampi, ni moja kati ya magolikipa ambao wameonyesha kiwango kikubwa sana msimu huu. Kiwango chake kimekuwa ni kizuri zaidi na ni moja kati ya magolikipa ambao wamezisaidia timu zao kutokuruhusu magoli mengi. Ukitoa safu ya goalkeeping ya upande wa Yanga ambayo bila shaka ni timu pekee ambayo imefungwa magoli machache 13 kama sikosei. Timu ambayo imefungwa magoli machache baada ya Yanga ni Coastal Union ambayo imeruhusu magoli 18 tu. Timu nyingine zimefungwa magoli zaidi ya 20, Simba 24, Azam na nyingine zikiwa zimefungwa mengi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba Ley Matampi ni moja kati ya magolikipa wazuri zaidi. Yes, ni anacheza Coastal Union, timu ambayo unaweza ukasema pengine ni average sana, lakini tazama performance yake imemsaidia mpaka kufika kwenye kuifikisha timu nafasi ya nne. Lakini ukitazama pia historia inazungumzaje kuhusiana na wachezaji ambao ni wa kimataifa ambao wanasajiliwa na timu kubwa za hapa nchini kutokea kwenye timu average. Tuliona wachezaji kama vile alikuwepo Asante Kwasi, bila shaka na yeye ni moja kati ya wachezaji ambaye alisajiliwa kutoka timu moja ambayo ni ya kawaida akaja Simba na alicheza vizuri sana. Japokuwa kuna wachezaji wengine ambao hawakuprove. Mchezaji kama vile Victor Akpan ambaye naye alitokea pale pale Coastal Union hakuthibitisha lolote, japokuwa alikuwa na performance nzuri zaidi pale Coastal Union. Lakini kwa upande wa goalkeeping nadhani ni moja kati ya nafasi ambayo kuprove kwake ni rahisi zaidi kutokana na pressure kuwa ndogo. Kazi ya goalkeeping ni kuzuia. Shida nyingine ambayo inawapata wachezaji ambao wanacheza ndani ya uwanja, kwa maana viungo, walinzi na washambuliaji, ni kwamba kuna kitu ambacho ni cha ziada kuliko kwa golikipa ambacho kinahitajika. Chenyewe ni kama vile pengine kufunga kwa upande wa washambuliaji, upande wa viungo ndio hivyo, kulink up na timu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima aingie kwenye mfumo wa timu, lakini kwa upande wa golikipa kuingia kwenye mfumo wa timu ni rahisi zaidi, kwa sababu yeye anahitaji kuelewana na wachezaji wanne tu, yani walinzi wake hususan wawili wa katikati na hao wawili wa pembeni ambao mara kadhaa tu ndo wanaweza wakawa wanaonekana kwenye eneo la golikipa, lakini kwa kiasi kikubwa anahitaji kuelewana na wachezaji wawili. Kwa hiyo yeye chemistry ambayo anaitengeneza ni ya wachezaji wawili, walinzi wa katikati, lakini kwa zaidi ni safu ya ulinzi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa huyu yeye anahitaji vitu vichache sana kuingia kwenye mfumo wa timu. Ndio maana unaweza ukaona golikipa anasajiliwa katikati ya msimu, anafanya mazoezi siku mbili tatu, anaanza kikosini. Yes, ni kwa sababu yeye hahitaji mambo mengi. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwa Ley Matampi anaweza akachukua nafasi ya Ayoub Lakred ambaye anahusishwa na vilabu mbalimbali Algeria, anahusishwa Morocco kurudi nyumbani huko na timu nyingine ambazo zinatajwa kuhitaji saini yake kutokana na performance nzuri ambayo ameionyesha akiwa na Simba. Japo hakuanza vizuri, lakini mwendelezo wake baada ya kuwa na mwendelezo mzuri uliendelea kuwa mzuri, kitu kama hicho. Kwa hiyo unaweza ukakumbuka magolikipa wengine kama kina Youth Rostand aliwahi kutoka klabu moja sikumbuki, akaja Young Africans na aliendelea kufanya vizuri mpaka baadaye ambapo mambo yalibadilika hivyo. Kwa hiyo naamini kabisa wekundu wa Msimbazi wakifanikiwa kumpata mwamba huyo atawasaidia sana kwenye msimu ujao, japo sasa hivi ni mapema sana. Simba wana wigo mpana wa kutafuta mchezaji yeyote yule, wana uwezo wa kuleta mchezaji yeyote yule, kizingatia sasa hivi pia timu haijajulikana ipo kwenye mikono ya nani, ipo kwenye mikono ya Pep Mnene kwa maana ya Juma Mgunda, lakini pia kuna mambo ambayo yanazungumzwa kwamba pengine anaweza kaja kocha mwingine kwa sababu Juma Mgunda ni kocha wa muda, kwa hiyo haijulikani kama ataendelea na timu mpaka msimu ujao, kwa maana kwamba atakuwa kocha wa muda wote, kwa maana wa kudumu. Na kama kuna kocha ambaye ataletwa kwa ajili ya kuichukua ama kuinoa Simba, maana yake wanahitaji kuanza kumsikiliza sasa hivi kabla hata haja fika hapa, na pengine kama kuna ugumu wa kufanya hivyo itakuwa ni vyema zaidi technical staff wale technical watu wa technical, watu wa ufundi, technical director, sidhani kama kwa Simba yupo, lakini yuko scout ambaye anatumika zaidi kutafuta wachezaji ambao ndo hawa hawa tunawaona Pengine huyu anaweza akawasaidia sana kwa kiasi kikubwa kuleta wachezaji ambao watakuja kufiti kwenye mfumo wa mwalimu ambaye wanamtafuta. Tafuta mwalimu ambaye CV yake inazungumza hivi, tafuta aina ya wachezaji ambao anaweza kucheza nao ama anaweza kuwatumia kwenye mfumo wake. Yes, iko hivyo. Kwa hiyo Grayson Gwalala, Lameck Lawi pamoja na Ley Matampi ni moja kati ya wachezaji ambao taarifa ama tetesi zinazungumza kwamba wekundu wa Msimbazi wanawahitaji. Mimi sina shaka na kiwango chao ambacho wamekionyesha, wanaweza wakafanya makubwa tu pale Simba.